Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma kipenzi wetu Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, kwa hakika ni siku nyingine ambaye Allah ametupa siha, katupa afya, katuamsha asubuhi ya leo. Ni wengi wangetamani kuamka na kufanya shughuli zao, lakini baadhi yao mauti imewafika, wengine ni wagonjwa wanahudumiwa, lakini mimi na wewe Mola amekwenda kutupa fursa nyingine ya kuwa hai. Tunamshukuru Allah kusema alhamdulillah kwa neema kama hii ya wakati, afya Mungu ametupatia tena. Kwa hakika leo ni siku yetu ya tatu katika Rukia ambayo inaendelea kisheria kwa wale ambao wamefanikiwa kupata siku tatu, ingawa kuna wengine pengine wameingia jana na kuna wengine ambao wamekuja leo, lakini tulikuwa tumetoa fursa ya siku tatu kwetu sisi kama sadaka kwa Waislamu, na kupitia kisomo kama hiki Mwenyezi Mungu alete shifaa kwa miili yetu, yale ambayo yanatusumbua iwe ni sababu ya kuondoka katika miili yetu inshallah. Jana ikawa tuzungumzie mada kidogo, lakini pia fursa hatukupata. Na leo taguzia kidogo, kisha tutaomba inshallah taala, pengine Allah akijalia, leo ndio siku ya mwisho ya Rukia. Ila sasa kuna taratibu ambayo tutawapatia baadaye, ambayo ningependa maybe kama siku mbili za wiki pia tupate visomo. Semeni inshallah. Pengine Jumamosi na Jumapili ijayo. Jumamosi na Jumapili siku ngapi? Siku mbili, kwa sababu tutakuwa na muhadhara hapa karibu feri, itakuwa tuko karibu. Kwa hivyo Jumamosi na Jumapili tutakuwa hapa hapa, na hiyo Jumamosi inshallah taala maustadhi na wao wameamua watawapatia dawa ambaye dawa hiyo itatolewa bure bila malipo. Semeni inshallah. Jumamosi ijayo. Sisi lengo letu tukiondoka katika mji huu inshallah taala, Mwenyezi Mungu awe amewapatia afya, hataki kusikia mtu anaumwa. Pamoja inshallah. Lengo letu ni kuona Waislamu wana afya zao, kwa sababu bila afya hauwezi ukafanya chochote jamani. Sio ibada huwezi kufanya, shughuli yako huwezi kufanya, kuhudumia watoto huwezi kufanya, kumhudumia mume huwezi kufanya. Kadhalika naye mume akiwa ni mgonjwa atakuwa kuhudumia familia ni ngumu. Kwa hivyo lengo letu sisi tukiondoka tuache watu na afya zao inshallah taala. Ndio lengo letu, na sisi wote Mwenyezi Mungu atupe afya inshallah. Kwa hivyo Jumamosi na Jumapili ijayo tutakuwa hapa. Siku ya Jumamosi ukikosa shauri yako. Usije Jumapili ukaniambia ustadhi ya kwangu iko wapi? Yaani inatolewa tu siku moja. Jumamosi inatolewa. Visomo mtapata hiyo Jumamosi na Jumapili. Umeelewa vizuri eh? Ukija Jumapili kunusa dawa nitakwambia nisamee. Kama kawaida tu asubuhi mpaka saa 7. Kuanzia saa 2, saa 3, saa 4 mpaka saa 7 ndio mwisho. Jumamosi ijayo pamoja eh? Na kwa wale ambaye hawakuwa tupoanza mada zetu za maradhi inawasibu wanadamu ama vitu ambaye inawasumbua sana katika wanadamu katika miili yao, kwa wale pengine hawakuwa juzi tukizungumzia haya, ningependa niarudie kidogo kwa wale ambaye pengine hawakuwa wapate faida kidogo, kisha nisungumzie dalili kama tatu za mtu mwenye kuwa na hasadi. Dalili kama tatu za mtu mwenye kuwa na hasadi. Lakini kabla hapo nikazungumzia jini ambaye ni sugu, anawasumbua watu sana. Huyu jini kawaida yake anawasumbua watu na ana kawaida kumpenda mtu kama vile mwanaume aweza kumpenda mwanamke au mwanamke akampenda mwanaume kama ilivyokuwa kawaida. Huyu jini asili yake ni hiyo. Na mara nyingi jini wako wengi ambao huingia watu, lakini huyu haswa katika jamii ndio anafuruga, na kawaida yake ni kufuruga boma, na ana kawaida ya kumpenda mtu kama vile mwanadamu aweza kumpenda mwanadamu mwenzake. Ima waweza kumuokota barabarani, waweza kumfuata ukamtongoza ukifikia ni mwanamke au ni mwanaume, kumbe ni shetani. Na juzi nikatoa mfano nikasema kuna msichana ako Ukunda amesumbua watu sana katika mji wa Mombasa. Ni jini, lakini yeye asili yake ukimwangalia ni binadamu, atembea kama kawaida, anavaa mavazi ya Kiislamu, haitwa Liz.
Na amempata mmoja katika wanaharakati wa dawa, lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tukamuondoa. Tumekutana naye live na tukazungumza, si ati mambo ya kusikia. Anakaa Ukunda, anaitwa Liz. Anaweza kuwa yuko hapa sijui. Kwa Facebook yupo, anaitwa Liz. Hii ni kitu ambaye kiko wazi. Na amepata mmoja katika sisi na tukamfanyia dua na akaondoka, na tulimuita kutoka Ukunda akaja mpaka kituo chetu hapa Mtopanga. Akakaa chini tukazungumza naye. Tukampatia hofu ya Allah, akamwambia hii ni dunia, wewe utakufa tu na utatiwa motoni, utaenda wapi? Lazima hata kuishi, unajua nakaa miaka mingi majini, lakini mwisho atakufa. Akatuelewa na akatoka, kisha tukamtibu. Kwa hivyo huku masokoni unawezekana ukutana na jini lakini usimjue, na akakupa na salamu wala huna habari, kwa sababu kama haujui utafikiri ni mwanadamu wenzako, amevaa vizuri, mwapishana, wafanyaje, wanafanya shopping kama sisi, wanatembea kama sisi, waenda maharusini kama sisi, yani shughuli zote majini wanaifanya na sisi tunaifanya. Kwa hiyo cha msingi Muislamu wakati wote dhikri, ibada usiache. Haujui ni wapi ambayo utamuokota ama mtakutana. Hii ndiyo kinga ya Muislamu. Dua ni kinga ya Muislamu wakati wote ule. Na sisi wanawake haswa mara nyingi mnapatikana sana. Mnapatikana wapi? Mkiingia katika choo. Utamkuta Muislamu ukiingia kwenye choo kichwa wazi. Ile ni sehemu ya mashetani, na ndio maana imewekwa dua rasmi kwa ajili ya kuingia chooni. Kwa nini imewekewa dua? Hiyo ni makazi ya shetani. Sasa utakuta mtu amekaa kule siti anaangalia movie we, anachati huku, mkojo huo unakuja. Anaingia kwenye hata mtandio hana. Kisha watoka hauna dua, hauna nini. Kupatikana pale ni haraka sana. Ya pili, mwanamke kupatikana shetani ni kuwa kwenye kupiga mitaa sana na uko ndani ya siku zako. Yaani uko ndani ya hedhi, lakini wewe naombea ombea na wewe. Ukitoka mtaa huu aruka mtaa ule, kutoka mtaa ule mpaka mtaa ule mpaka saa 10. Ikifika saa 11 arudi nyumbani uende kupika. Sasa unajua bwana hapa karibu, wacha nirudishe ombea nyumbani. Na huku kuna siku zako, ni hatari sana. Kwa ajili ile damu tu shetani kufuata itakuwa ni haraka. Ya pili, manukato. Manukato. Kuna watu wanaoga na marashi kabisa. Yaani akitembea hivi mpaka mtu kule asikie hiyo harufu. Ni hatari sana kwa mashetani. Na nyinyi mnakaa kwenye bahari na ndio makao yao, ndio manyumba yao. Baharini ndio sehemu ya kuishi ya mashetani. Kwa hivyo unapopiga marashi, Mtume akakataza. Ukipiga perfume kali, ukienda sokoni ukirudi, Mtume asema oga janaba. Hebu niambie sasa. Yaani ukipiga perfume kali uenda naye sokoni ukirudi unaambiwa oga janaba. Sasa utaoga janaba hujafanya zinaa? Maana yake ina madhara makubwa. Jini atakufuata kwa haraka. Kwa hizo hizi ni baadhi ya milango ambazo shetani hupitia. Ya tatu, kuacha ibada. Kuacha ibada, shetani kukuingia ni haraka, sababu hauna kinga katika mwili wako. Kuacha ibada, wewe hauswali, ibada ya Allah, umwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, ni makosa makubwa. Kina mama, nafasi yenu ni kubwa sana ya kuingia peponi. Na Mtume alipoenda katika safari ya Miraj akasema aliwakuta wanawake wengi motoni. Na nafasi yenu ya kuingia peponi ni rahisi, si kama yetu. Watoto jamani, wapatiwe titi yao, anakorofisha, wapewe maziwa hao. Umefahamu eh? Yaani wanawake ni wengi motoni, na nafasi yenu ya kuingia peponi ni rahisi. Mtume asema kwa vitu viwili tu, sala na kumtii mume wako basi. Ya mwisho saumu. Yaani ibada zenu tatu tu, saumu, sala na kumtii mume. Mlango wa pepo siku ya Kiyama unaambiwa ingia kwa mlango utakao, chagua mlango wote. Vitu vitatu. Sio kama sisi wanaume kuhudumia watoto, tuangalie haki zenu, tuangalie nini. Tuna mambo mengi sisi wanaume, lakini nyinyi sala, saumu, kumtii mume, peponi unaingia. Kwa hivyo isiwe ni sababu ya kukosa pepo kwa ajili ya kutaka dunia ama kufuata dunia. Kwa hivyo ibada ni kinga kwa Muislamu, dua ni kinga kwa Muislamu kutokana na mashetani ambaye wanaotusumbua kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tukaguzia juzi mashetani ama shetani ama jini mwenye kuwapenda wanaume na wanawake, anaitwa jini mahaba, jini hashki.
Tukasema akija kwa mwanaume anakuja kwa sura ya mwanamke, akija kwa mwanamke anakuja kwa sura ya mwanaume. Huyu kawaida yake ni kufanya zinaa na wanadamu. Hiyo ndio kawaida yake, anapenda kufanya zinaa na wanadamu, ndio kawaida yake. Lakini haswa anapomvamia mtu, kuna dalili ambayo zinapatikana baadaye kwa huyu mwanadamu. Anapofikiwa na shetani au jini akimuingia, kama ni mwanaume au kama ni mwanamke, kuna baadhi ya vitu hujitokeza kuonesha kwamba huyu tayari kaolewa. Jambo la kwanza nikasema, mtu aliyevamiwa na jini mahaba akawa anampenda, kama atakuwa ni msichana, kupata mume itakuwa ni mtihani, itakuwa ni shida. Utakuwa mnaongea na mtu, mnaelewana, siku mbili siku tatu mnakosana bila sababu, huyo anaondoka na kuja mtu mwingine, mnaelewana, mnazungumza mpaka anakuja nyumbani, anafunga mlango, akiondoka harudi tena. Unashangaa kuna shida gani? Mbona mimi hatujakosana, haujamuudhi, lakini akiondoka ameondoka. Huyu ni mwanamke ambaye amevamiwa na jini mahaba. Yaani mwanaume mkishaongea mara mbili mara tatu mnakosana bila sababu, au amekuja mpaka nyumbani kuleta posa, akiondoka harudi tena, huyo tayari kavamiwa na mashetani. Mwanamke kukosa ada zake za kila mwezi, aweza kukosa mwaka mzima, aweza kukosekana hata miaka miwili, au ikawa inarukaruka, au inakuja mara mbili mara tatu kwa mwezi, inajirudia, au inakaa ikija inakuja madonge makubwa makubwa meusi. Huyu ni mwanamke tayari kavamiwa na mashetani. Au kwa mfano shetani ule kuna kawaida ya kumfukuza mume. Mume pengine amekupigia simu, ashaondoka ameenda kazini, amekupigia simu leo, Mama Rashidi, nataka twende Malindi kidogo, na uko kazini eh? Sasa hii Malindi si ile Malindi mnaijua, unafanyia vizuri eh? Anakuambia twende Malindi, kwa hivyo jipange, leo utakuwa na safari. Hiyo ni message kwamba leo kuna shughuli, sivyo eh? Ikifikia saa 8, nasikia mbona mimi sielewi elewi. Unaenda kuangalia unakuta kuna kitone kimekuja. Unampigia mwenzako unamwambia jamani kumeharibika. Si juzi tu mke wangu, lakini sina shangaa. Kumbe ule shetani ashajua kuna safari ya Malindi. Kafanya makusudi, kalete tone. Anajua kabisa mume akishaambiwa kuna tone hapa hakaribii. Sasa ule afanya makusudi, na hiyo tabia ipo. Wengine wakiamka ishaisha, lakini katikati ya mwezi akiamka asubuhi kitone hicho. Basi anajitayarisha, anajifunga funga mambo yao zile wanapenda kufunga. Ikifika saa 8 kesho asubuhi hakuna kimeshapotea. Hii ni mchezo wa shetani ambaye anamzuia mume kwa ajili ya kustarehe na yeye, kwa sababu wewe ni mwanamke mwenye kuwa na wanaume wawili. Mmoja hajalipia mahari anaenjoy, mmoja amelipia. Hanunui perfume, hanunui dera ya harusi. Nafahamu Najua huko kwenu kuna mtihani sana. Wanaume wa Mombasa, Mungu awasaidie wallahi. Nanunua dera kwa wiki mara 3. Na hii ni ya harusi tu. Mashaallah, mahaba hayo. Mungu awasidishie. Kwa hivyo dalili za huu jini ziko nyingi. Akivamia katika boma, kawaida yake ni kuleta furugu baina ya mume na mke wasielewane. Tukasema dalili nyingine, akishaingia katika boma, amempenda mwanamke. Mwanamke, jambo la kwanza, kama ni mume au mwanamke, anatokwa na hamu ya tendo la ndoa. Yaani yeye hata anaweza kata mwaka mzima, hata hana habari. Wanakaa kama vile mtu na dada yake, mtu na brother yake. Ni asubuhi, salamu alaykum, alaykum salam, chai, watu wanaelekea shughuli zao. Umefahamu eh? Ile hamu hakuna. Sio mume sio mke, kishavamia. Ya tatu kasema mwanamke akivamiwa na jini mahaba mara kwa mara huota ndoto za ajabu ajabu. Anaota akiwa na mimba, anaota akiwa anajifungua, anaota akiwa na mtoto, pengine amembeba au anamnyonyesha. Huyu ni dalili kwamba wewe umezaa, lakini umezaa na jini. Sasa wale watoto ukishazaa nao, anabeba anaondoka, anamleta, anawaleta usiku, unanyonyesha, kisha anaondoka nao. Kwa hivyo una mtoto lakini jini anaishi baharini. Na hiyo ndoto ziko nyingi sana. Ukiota ukiwa na mimba kweli, ukiota umejifungua kweli, ukiota ukiwa na mtoto kweli ni wa kwako, lakini hujazaa na bwanako, umezaa na shetani.
Sasa na kawaida ya kwenda anakuletea, unamtazama, unamuona tena mtoto mwenyewe ni mweupe mzuri, anaipendeza, anaondoka naye. Huyu ni mwanamke tayari kashaolewa na jini mahaba. Mwanamke kuumwa na kichwa mara kwa mara, kichwa chaanza kuuma chote au nusu, na kina wakati maalum kuanzia saa 9, saa 10, saa 11 mpaka saa 12. Hapo nasikia fulani kaniletee panado, kaniletee mara moja painkiller. Lazima kila usiku ikifika saa 9, saa 10 hapo hiyo masaa lazima ukunywe dawa. Ikifika saa 2, saa 3 hata uko mzima. Lakini hiyo masaa lazima kichwa cha mara kwa mara kinauma chote, mbele, nusu. Huyu ni mwanamke tayari hako na jini mahaba. Umefahamiana vizuri eh? Kifua kubana, wakati mwingine moyo kwenda mbio, mapigo ya moyo inapiga kwa haraka, kuwa na wasiwasi kama kuna jambo mbaya ambayo itatokea, yaani huna amani. Wakati mwingine uko ndani ya nyumba, wasikia waitwa kwa jina lako, Fatuma, unajua huyu ni jirani yangu na unajua hiyo sauti ni ya fulani. Unafungua mlango ukiangalia hakuna mtu, lakini umesikia mtu amekuita kwa jina la tena kwa sauti ya juu kabisa, mpaka wamuuliza umesikia mimi nimeitwa? Aliyekuwa jirani yako kama hana jini hajasikia, lakini wewe umesikia mtu amekuita kwa jina lako, na pengine ni dadangu ameniita, ni mamangu, ni dadangu, ni ndugu yangu ameniita kwa sauti ambayo unaifahamu, anakuita kwa jina lako. Au umekaa peke yako, wahisi kama kuna mtu watoto kidogo hao, unahisi kama kuna mtu amekusimamia hapa, ukiangalia hakuna mtu. Huyu ni jini mahaba, huwa kawaida yake anakusunguka, anakaa na wewe karibu kwa hapa kwa hapa, ili uwe mbali na bwana yako. Mwanamke kuwa na hasira sana bila sababu, hasira nyingi, yaani kitu kidogo tu mshalipona mwenzako ndani ya nyumba, lakini akiondoka, unajua wanaume kawaida yetu, balaa ikija kwa nyumba sisi tunaondoka, utulie, baadaye mume anarudi. Mume akishatoka tu unaanza kuwaza, kufikiria, unajuta, mbona nimemfanyia hivi bana, mbona imekuwa hivi, mbona imekuwa hivi. Lakini akiingia tu unabadilika. Au akiwa safari unakuwa na mahaba sana kumpenda. Yaani ameelekea Nairobi, ameenda Malindi kutembea ama katika kazi, akiwa kule mbali na wewe utampigia simu. Hello baby, vipi yale sweetheart? Nimekumisi. Na ametoka nyumbani jana. Nimekumisi bwana, utarudi lini? Ambia simu kwangu tumesema baada ya wiki moja mimi narudi. Ah, nakumisi bwana, wewe rudi, wewe njoo. Sasa nashangaa huyu mbona mimi nikiwa nyumbani huwa anipendi hivi? Lakini nikiondoka tu ananipenda. Sasa ule jini huwa anajua kabisa huyu si ashaenda, anamwacha kwa free. Lakini siku bwana apiga simu naja jioni, tayari ukigonga mlango hivyo ashabadilika, ashafura bila sababu. Sasa mpaka mume ashangaa, sasa huyu tumezungumza jana vizuri, amenimisi, ananiita baby, ananiita sweetheart, pillow, my honey, sijui my potato, kila kijina ameniita. Sasa hii nimefika hapa ashabadilika. Maskini kumbe sio yeye. Yule shetani ashajua mume anarudi, amekuja na kuvaa. Unakuwa wewe ni mwingine, sio ule ambaye unafahamika. Huyu ni shetani kawaida yake anatenganisha mume na mke. Inafikia mahali mpaka saa mume anaanza kumshuku mke wake. Mbona ikifika ni twende Malindi hautaki, wala hauna habari. Nikiwa hapa unanichukia, unanipatia maneno mabaya, ama kuna mtu mwingine. Sasa hiyo fikra ikishakuja ndio furaha ya jini, anajua sasa huyu bwana nimeanza kumkoroga, siku chache tu wataachana. Na ndio furaha ya jini apate nafasi ya kuishi peke yake. Kwa hivyo insha Allah Taala, hizi ni baadhi ya dalili na ziko nyingi ambaye za kuonyesha mtu aliyevamiwa na shetani. Kudungwa mimba katika miguu au kuwashwa moto, unasikia kama miguu yawashwa moto moto kabisa, mpaka wengine uchukua maji kwenye beseni, anatia miguu pale kidogo iweze kutulia. Anasikia maumivu kabisa, moto wawaka kwenye nyayo kule. Huyu ni mtu amevamiwa na shetani. Sasa tukomee hapo kwa wale ambaye pengine tulikuwa narudia rudia kwa wale ambaye walikuwa hawapo kuhusu huu shetani ambaye mara nyingi husumbua watu. Tuzungumzie asadi na ain kwa dakika ndogo tu, sitatoa nyingi, lakini Jumamosi ijayo tutakuja kuimalizia. Semeni inshallah. Dalili ya mtu mwenye kuwa na hasadi au aliyefanyiwa hasadi. Nikazungumza jana nikasema hasadi hupelekea mtu mpaka katika ushirikina. Mtu akiwa na anakuhusudu ama hasidi hupelekea ule wasidi wake usipofanikiwa, anaanza kufikiria kufanyeje.
Yaani kwa mfano, kuna watu wapendi kuona mtu amekaa vizuri na familia yake, inamuuma. Kuna mtu ambaye hapendi kuona mtu akiweka kibiashara chake kinaendelea, inamuuma. Kwa nini afanikiwe? Mtu anaona watoto wake wanasoma vizuri, wanavaa vizuri, kuna mtu inamuuma, kwa nini iwe namna hiyo? Yaani na asidi au asadi waweza kufanyiwa na mtu yoyote yule. Asidi ama hasadi waweza kufanyiwa na mke wako. Mume aweza kumfanyia mke wake, mtoto aweza kumfanyia mama yake. Yaani now I think nimetia dawa, sijui kwa hapa hapa tu. Iko hapa eh. Nimetia dawa lakini. Kwa hivyo hasadi waweza kufanyiwa na mtu yoyote yule. Ndugu yako anakufanyia hasadi, mama yako anakufanyia hasadi, baba yako anakufanyia hasadi, lakini sasa atakufanyia kwa sababu pengine hana habari kama kuna hasadi. Waweza kuwa wewe una hasadi ya kumfanyia mtu lakini haujijui, kwa sababu dini na mtume wetu akaja atufundisha, ukiona kitu kizuri hata kama ni mnyama, ni mbuzi, ni ng'ombe, sema nini? Mashallah. Waweza kuwa kuna hasad lakini haujijui. Kwa hivyo ile mashallah inaondoa ile hasad, usimfanyie kama ni mnyama, kama ni mtoto. Nikazungumza nikasema juzi kuna mama alikuwa anaua mtoto wake ama mjukuu wake pasina kujua. Yaani kijana wake ameoa, anapata mtoto mjukuu, mama mkwe anaenda kusalimia kule na kumuona mgeni aliyekuja. Akiingia anamsalimia, mashallah, amuona, akiondoka mtoto anakufa. Anapata mimba tena, mama anakuja, anamwangalia mtoto, akiondoka tu, haifiki sana masaa mawili, mtoto anakufa bila kuwa na maradhi, bila kuwa na nini. Ikafika watoto watatu, wakaenda kwa ustadhi wakamuelezea habari hii. Ustadhi akawaambia, naomba akipata mimba tena, akijifungua msimwambie bibi yao, mwelezeni amezaa vizuri lakini mtoto amefariki, kwa hivyo asije. Alipojifungua kaenda kwao. Miaka miwili mtoto alipokuwa vizuri akarudi. Bibi akaitwa akaambiwa, nenda kamwangalie ule mtoto alikuwa amezaliwa vizuri, lakini wakaenda kwao, kwa nimekosana kidogo, bibi nisamee, nimekuficha, lakini mtoto ndio huyu. Akamwangalia mtoto akaondoka, mtoto hakufa, akawa ni mzima. Kaambiwa basi na ustadhi, ule bibi alikuwa na hasadi, lakini yeye mwenyewe alikuwa hajui. Kwa hivyo hasadi inaua, hasadi inaharibu biashara, hasa ni kitu kibaya. Hasa dalili ya mtu ambaye amefanyiwa hasadi, kama ni kwa boma, yeye na familia yake. Kama ni mume amefanyiwa hasadi, kawaida yake atakuwa anachukia nyumba yake, yaani anakuwa hana wakati wa kuishi katika nyumba yake. Kukaa masaa matatu asikia hapana. Akitoka nje ya nyumba yake anapata amani. Unakuta kuna watu ambao wanapenda kukaa kwenye vikao vya kahawa mpaka saa 6 usiku, wanacheza sijui zile makaram sijui nini mpaka, yani hana time na familia. Akija nyumbani tu hana amani. Na akiingia pengine angalie news, angalie mpira, aende chumbani na simu yake, yani anasikia dhiki na familia yake. Huyo ni mtu aliyofanyiwa hasadi yeye na mke wake. Mtu ambaye amemwangalia, mbona hao wanaishi vizuri, hatusikii wakiteta, hatusikii vita. Hakuna nyumba ambayo hasina fujo, lakini kuna watu ambao wamejaliwa hekima, si wanaume si kina mama. Yaani watapigana kule ndani, lakini chumbani hata mtoto hatajua. Na mgeni akija waona tabasamu ambaye si ya kawaida, lakini kumbe kuna maneno hapo. Watu walikuwa wanapigana kule ndani, ukagonga mlango, anatoka ana furaha, haonyeshi, maana yake hatoi mambo yake nje. Kule kutoa mambo yenu nje ndio usuda iwe inawafikia. Ndio Waislamu tukafunzwa wanaume. Kwa mfano, kuna jambo la kheri nataka kumfanyia mke wako, pengine umepata kiploti wataka kumjengea, na mke wako ni mbea, anyamazi, ni prr, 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 anyamazi kutoka saa 11 mpaka saa usingizi utafanya anyamaze. Unaambiwa umfiche, nenda nunue ploti, usimwambie, nenda ujenge, usimwambie. Ukishamaliza mfanyie surprise, twende outing, unampigisha mitaa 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 mitaa, unatoa funguo, unafungua nyumba, nashangaa kwa mke mwenzangu huku au unaingia ndani, namwambia sasa, naomba kesho kutwa tunahama, tunaingia huku. Hii ni boma yangu, nimekutengenezea wewe mke wangu, I love you so much.
Umeona eh? Atasikia furaha. Lakini ukimwambia tu ataenda kwa msambazi wake huko. Ah, wajua nini shoga yangu? Ako hivi. Wajua nini shoga yangu? Kunani? Mimi nakwambia mwaka huu naama. Kwenye ploti sikai tena. Kuna nini? Hujasikia ploti kule ishanunuliwa, najenga, mawe ishamwagwa. Sasa huyu kumbe ni asidi yeye mwenyewe. Mimi ni bako ploti peke yangu akaishi kule. Amekuja kutuonyesha nini sasa huyu? Maana yake bwanake anakutafuta pesa kuliko sisi. Tuone. Anazungumza kimoyo lakini anamaanisha. Kwa hivyo ni mambo ambayo yapo. Bora umfiche, wewe ndio ufanye, lakini kama ni mtu wa kustiri mambo, kuzuia mambo, basi ndio hivyo. Ndio Mtume akasema kwenye nikaa au kwenye harusi, mnaambiwa mfanye nini? Ficheni uchumba, tangazeni, kwa sababu huu uchumba ukiendelea kuna watu ambao wataka fitna ndani yake. Kwa nini huyu aolewe? Amepata mume mzuri, kijana mcha Mungu, mashallah. Kwa nini? Kuna watu ambaye kawaida yao ni hiyo. Kwa hivyo dalili ya mwanaume aliyefanyiwa hasadi katika nyumba yake ni kuchukia familia. Yaani unakuta kumpatia mke wake 200 kanunue kiki, kafanye hiki, hawezi. Lakini akiwa kule nje, hata jirani amwambie semeji bwana, najua sisi tuna tabia hata kama hamjuani semeji ni semeji. Naomba shilingi 200 haraka haraka, nipe namba yako ya simu, anampa. Lakini mke wake halali wake ndani ya nyumba hata muombe nini hakuna, na anakuwa ni mkali. Sasa tunashangaa kuna shida gani hapa? Kumbe ni hasadi aliyefanyiwa. Mtu aliyefanyiwa hasadi kwa ajili ya biashara, pengine wa kioski chako, wachoma viazi karai, wafanya nini. Ukishafanyiwa hasadi tu, kitu ya kwanza ni kuchukia biashara yako. Yaani biashara ni ya kwako, lakini ukiamka asubuhi unafikiria nikafungue au nisifungue. Yaani unaweza kukaa unafikiria masaa matatu, masaa manne, saa 6, saa 5 ndio unatoka kwenda. Yaani ni kama unasukuma na biashara ni ya kwako. Hauitaki, hauna furaha nayo. Yaani unachukia kazi yako. Kama umeajiriwa kazi, unachukia hiyo kazi yenyewe. Umetafuta mwenyewe, umehangaika kutafuta, ukapeleka mabarua, ukakubaliwa, ukaingia kazini, lakini afikia mahali ukianza kufikiria kwenda kazini, mbona nasumbuliwa? Au unapigiwa unaambiwa leo utaingia saa 6, wananisumbua kwa nini hao? Na ni kazi hiyo, lakini umeichukia. Huyu ni mtu aliyefanyiwa hasadi katika kazi yake anayefanya. Wewe unachukia bila sababu. Ukiitwa kazini ukasirika na uitafuta kazi mwenyewe, na mbele hiyo kazi huna maisha, utaharibikiwa, lakini unachukia kazi. Huyu ni mtu aliyefanyiwa hasadi. Mtu aliyefanyiwa hasadi kwa ajili ya urembo wake. Kwa sababu we ni mrembo, sura nzuri, bodi nzuri. Sasa mtu akikuwa anasema sasa huyu aturingia kwenye ploti hatuna amani. Akipita ni kama kibata huko. Kila mtu mpaka tumuone apita. Umefahamu eh? Sasa ni majaliwa Mungu amekujalia. Umefahamu eh? Sasa kama wewe unashukuru, kila mtu ana jambo lake ambaye tafuta mwingine. Sasa kuna watu ambao akiona hivyo anaumia. Anaumia kwenye moyo. Na haswa wanaume wanafanyia wanawake hasadi sana. Wanaume wanafanyia wanawake hasadi. Kwa mfano, amemuona binti wa mtu anapita, anataka kuongeza mke wa pili. Akarusha mistari asieleweke. Akatuma mshenga wake asieleweke. Katika moyo akwenda huko hata hana maana yote. Hana lolote. Sasa ataanza kuzungumza na moyo wake sababu amekataliwa. Umefahamu eh? Akishakataliwa atamfanyia husuda. Utaanza kuwa unaumwa, ukienda hospitali unaambiwa hauna maradhi. Maana unaumwa, unapimwa, unaambiwa hauna shida, lakini we ni mgonjwa. Ukiamka asubuhi, kutoa mguu kitandani mpaka chini unafikiria mara mbili. Mwili umeisha, hauna nguvu, unafikiria mpaka ifike saa 5, saa 6 ndio kidogo moyo ule body inapata ile rhythm ya utachangamka. Lakini kutoka asubuhi saa 2 kuamka hata una morali, wewe umekaa tu. Haujui ufanye nini, hujui uoshe nyumba, hujui uoshe vyombo, hujui ufanyeje. Wengine hutoka na kukaa pale. Kazi, salamu alaikum. Mmeamka na kazi nyumbani kwake hata ameziacha kazi ni kuamkuana kule, kusalimiana kule, kufanyaje. Utasikia Najua mimi nimeamka mapema rafiki yangu, hata nyumba sijaosha, sija kupika chai, sijafanyaje. Ah, nimechukia hiyo mambo mimi. Au mnapiga story kule, mwenzako afanya kazi kwake, lakini wewe umeenda kumpatia story amalizie kazi yake. Na huyo ni mtu aliyefanyiwa hasadi katika mwili wake, yeye mwenyewe amekuwa ni mzito, mwili umekuwa ni mzito, hatamani chochote ila ni kufanyiwa. Wengine ukaa, "Eh, Idi, osha nyumba. Wewe Khadija, hujaosha vyombo, hujapika chai." Yaani ni oda tu nyumbani. Oda tu nyumbani. Inafikia mahali mpaka sasa bwana akija na shangaa, sasa inakuwaje hapa? Mimi kila kina huduma na watoto. Mke wangu yupo yupo tu. Huyu ni mtu aliyefanyiwa hasadi katika mwili wake, anasikia ni mzito, anachoka, hataki kufanya chochote atakafanyiwe. Huyu ni mtu aliyefanyiwa hasadi. Mwingine aliyefanyiwa hasadi kwa ajili pengine kwa mtaa unaishi na watu vizuri, unakaa na watu vizuri, hauna maneno na watu. Unafanyiwa hasadi, utaanza kuitwa mchawi. Ule mama ni mchawi yule. Sasa unashangaa hata uchawi hujawahi kufikiria, haujui mambo ya uchawi, lakini majirani wanaanza kutoa huyu ni mchawi. Watu wanaanza kuogopa mpaka wanaambiwa mtoto wako usimwache aende kwa fulani. Watoto wangu msikubali wacheze na watoto wa fulani. Mpaka unafikiria mahali mimi si mchawi, sina habari na uchawi, imekuwaje? Kumbe ni hasadi umefanyiwa. Yaani mtu anakuchukia bure bila sababu, hujamkosea, lakini anakuchukia bure. Huu ni mtu aliyekomaa kwa hasadi. Hasadi imekuathiri pakubwa. Mtu anakuchukia bila sababu, haujamkosea, hamna ujirani, sio mke mwenza, lakini amekuchukia tu bila sababu. Wewe umefanyiwa hasadi na huna habari na hasadi na kukula. Na pembe za hasadi, kila zile pembe zimetoka. Yaani pembe, yani hasadi imekukula mpaka imefikia mwisho, sasa inajidhihirisha. Ni mtu kukuwekea chai ama ukaletewa chai kwenye kikombe, umewekewa pa kikombe kapasuka pa mara mbili, au kisahani umeweka chakula umekishika hivi kinaanguka pa kinapasuka mara mbili. Hiyo ni hasadi, yani imekumaliza mpaka sasa inatoa pembe sasa, imefika mwisho sasa. Na hasadi ni kitu kibaya. Afadhali uwe na Ebola unajua dawa yake, malaria unajua dawa yake, lakini hasadi watu wengi huumia na hawajui shida iko wapi. Hasadi watu wengi huumia na hawajui shida iko wapi. Kwa hivyo hizi ni baadhi ya dalili za mtu aliyefanyiwa hasadi. Zingine, mtu aliyefanyiwa hasadi ni mtu kutamani kujitoa roho, tamani kufa. Yaani ukiangalia kila kitu akiendi, sio nyumbani hakuna maelewano, watoto hawasikii, ama dhiki imekuwa nyingi nyumbani, mume hana kazi, watoto ndiye hao shule, sijui kuwadaiwa, rent wadaiwa, biashara zako haziendi, kila kitu nyumbani hakifanyiki. Basi nafikia mahali watamani hata kujiua, watamani kunywa sumu, yaani wajichukia we mwenyewe. Huyu ni mtu aliyefanyiwa hasadi. Hasadi ni kitu kibaya sana, na hizi dalili ambaye zipo, lakini wenye kufahamu ni wachache, mpaka Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'an akailete aya akizungumzia hasad. Qul a'udhu birabbil falaq min sharri ma khalaq wa min sharri ghasiqin idha waqab wa min sharri nafadhatin fi yugad wa min sharri hasidin idha hasad. Kwa hivyo hasad ni kitu kibaya, na hizi zimekuja kwa ajili ya kujinasua katika hali ya hasad. Mtu akikufanyia, kuna njia ya kuweza kutoka naye kwa ajili ya kuepuka jambo kama hilo. Kwa hivyo insha Allah taala, hizi ni baadhi ya dalili za mtu, ziko nyingi sana, lakini muda hautoshi kwa sababu kuna watu ambao pia nataka kuwasikiza, wengine watakuja kwa dawa zao, nimeweza kuwatengenezea, ziko tayari. Kwa hivyo kwa ajili ya muda tuwapatie muda wa kwenda kupika, kwenda kufanya shughuli zenu. Adhuhuri imekaribia, itabidi tukomee hapo, lakini dalili ya hasadi na ain zimekaribiana, kijicho na hasadi zimekaribiana. Mtanipatie muda insha Allah taala, Allah akijalia, siku ya Jumamosi na Jumapili tutamalizia pamoja inshallah. Kisha Jumapili tutatoa baadhi ya dalili ya mtu aliyefanyiwa sihiri, uchawi. Uchawi upo na wachawi wapo. Uchawi upo na uchawi upo. Hata mtume wetu kafanyiwa sihiri na ikampata, lakini kwetu ilikuwa ni kielelezo, in case imetupata tufanyeje? Ndio maana ikaja aya za kusoma za kujiondolea. Mtume alipokuwa akisoma uchawi unafanyaje? Unaondoka. Kwa hivyo kwetu ilikuwa tunapatiwa dawa kupitia mtume wetu kwamba ujue uchawi hupo inshallah. Kwa hivyo Allah akijalia, siku ya Jumapili tutakuja kutoa baadhi ya dalili. Kuna watu ambao wanaota wakila chakula, kuna watu wanaota Wakila chakula usiku. Rafiki yangu, kama ushaota ukila chakula alafu bahati mbaya ikawa ni nyama, hatari sana. Huo ni uchawi mbaya sana. Ukiota ukila chakula, kawaida wachawi wako na chama chao. Kama ni hapa Likoni, wachawi wote wanajuana, wako na kiongozi wao, wako na chairman wao, wako na chairlady wao, wako na chama kabisa. Sasa hawa wachawi usiku wana nyimbo zao huwa wanaimba. Akiimba ule mchawi yuko kona ya Musa anasikia, ule mchawi uko Mtongwe anasikia. Sasa wote wanakuja katika njia ya Mzinga Umbwe, wao wanajua wenyewe. Wakishakuja kuna sehemu nakutana mimi kwa uwanja ama chini ya mti, wanakaa pale. Nani amekufa karibuni? Mtoto gani amekufa? Kama kuna mtoto miaka 2, miaka 5, yani kuanzia 10 years kurudi nyuma, mtoto amekufa, wanaenda kwa kaburi yao. Na yule lazima mtoto awe amekufa kama siku moja au siku mbili, au amekufa leo umemzika. Wanaenda ile kaburini, wanapiga. Kuna mtu anatumia, wakipiga ile maiti inakuja juu. Wanachukua ule mtoto, wanaenda nao katika mapango kule baharini, kule kando, wanamchinja. Wakishamchinja wanamkula. Sasa zile nyama zitakaebaki wanagawana. Wale wanga sasa wanakujanga usiku, wanakuja kuingia nyumba zetu, anakuja nakupa usingizi, unalala, we unaota uko harusini. Alafu kwa department ya jikoni ndio unakoroga, unaonja chumvi, unafanyaje? Katika ndoto hapo hapo unaota umeshikilia minofu ya maana ya kuku au ya mbuzi, uko harusini kule, we unakula. Haujakula nyama ya harusini, umekula nyama ya maiti. Ndio hao huwa wanagawana sasa, wanaingia kwenye mitaa. Ndio wale wanga unasikia wanaingia katika manyumba. Mwanga anaingiaje katika nyumba? Jumapili kuna mambo mtaipata hapa. Wanga kawaida yao kuingia katika manyumba, ile ingie kupitia maukuta hizi zetu hizi, kuna vitu hutumia ili aweze kupenya kuingia. Mojawapo ni mafuta ya mtoto aliyekufa. Yaani mtoto mdogo kama miaka 2, miaka 5 hapo, huwa wanamchukua wanamchoma. Wakishamchoma yale mafuta ya binadamu, akishatoka wanayachukua. Kisha kuna kidudu kingine huwa kinaenda sehemu ya kinyezi, kama ni sehemu ya mavi ya ng'ombe hayo ya binadamu, alafu anabingisha hivi na miguu, mnamuitaje yule? Meusi. Ako na miguu miguu kama yaani ukimwangalia ni mkubwa, unamjua eh? Huwa anasukuma mavi na miguu yake hivi. Anaitwa dingo eh? Huyo huyo. Wanamchukua ule, wanamuua, wanamtuanga akiwa mkavu, wanakuwa kama unga. Wanachukua yale mafuta ya mtoto, wanatia pale, wanachanganya. Kisha kuna dawa zingine kama mbili wanaweka pale. Sikuambii utaweza kuwa mwanga na wewe ukaenda kuwasumbua watu usiku. Tuachie hapo. Kwa hivyo hizi ni baadhi ya vitu. Akishajipaka tu basi akija atapiga ukuta, ataingia. Wewe umelala. Akishaingia mwanga, stage ya kwanza anaingia kwenye bafu. Hiyo ndio stage ya kwanza. Kabla afike kichumbani, uingia kwenye bafu. Kule atafuta vitu vingapi? Vitatu. Jambo la kwanza, tafuta nywele. Anajua huko mkishamaliza mambo yenu huwa mnachana, ile nywele ukichukua na kunja kunja, unaweka mahali. Hiyo nywele akishapata ataondoka naye. Ukiroga kupitia nywele, rafiki yangu, umeangamia. Mtume alifanyiwa sihiri kupitia nywele. Mtume alikuwa kichana hivi, akaja kwenye kichana, ikakuja ikachukuliwa, ikaenda kufanyiwa sihiri. Kwa hivyo mwanga akiingia, jambo la kwanza nywele. Ya pili nguo ya ndani. Wewe unafua nguo ya ndani unaacha hapo inakaa siku 3. Alafu unakuja unachukua pa unavaa unatoka unaenda. Hatari, hatari kubwa sana. Akisha ukifua asubuhi, umeanika pale, ukiingia jioni fanya nini? Ondoa. Mwanga akija naichukua, anaondoka naye. Wewe kwa sababu ziko nyingi, wewe utaangalia angalia, ama nilichukua nikaeka kule. Wewe utaondoka, ukisharudi waikuta sehemu katika nyumba, sehemu nyingine hata mbona ilifika fikaje huku? Ah, naye mambo gani? Unachukua, unaweka kwa sanduku. Siku utaivaa tu tayari. Tayari ushapatikana. Kwa hivyo hawa ndio mwanga wakishaingia, na kama mwanga yuko hapa aseme mahali nimekosea, aseme hapo umekosea ustadhi, huwa hatufanyi hivyo. Yuko Waseme mwanga huyu hatufanyi hivyo, tunafanya hivi na hivi. Yupo mwanga hapo? Hawapo hapa eh?
Kuna swali.
Naam.
Mtoto akichukuliwa nywele akiwa mchanga alafu huwa zatumika kufanya nini?
Sijasikia.
Mtoto mchanga akichukuliwa nywele, saa zingine za kuwa na mtoto usiku, asubuhi ukiamka kuna
Naam. Amenyolewa, amekatwa kidogo hivi. Sasa hata watu wazima ukatwa. Hata mtu mzima ukatwa nywele. Unafahamu watu wazima ukatwa nywele. Ananyolewa, inakatwa kidogo, anaondoka naye. Lakini sana sana watoto wadogo ndio akiamka ukimwangalia mbona msielewi elewi hapa. Huyo ni uchawi mbaya sana. Ni mchawi mbaya sana. Jambo la kwanza, akishaondoka zile nywele, huyu mume uko naye hakuna siku atahudumia watoto wake. Akishakata nywele ya mtoto ameondoka naye, maana yake wewe utakuwa unakaa pale, wewe utakuwa unaongea lakini kama hausikiki. Ukimwambia mume mtoto anaumwa, sina hela, nifanyeje? Enda kwenu katafute pesa, ama mwambie mamako kutumie pesa. Umefahamu eh? Yaani huwa ni kutia baba chuki ya mtoto. Kwa hivyo mtoto alikuwa ni wa kwako mama, unahangaika naye, lakini baba hata na si kwamba hana pesa. Kwa hivyo hapo itabidi ukae, mwisho unaona mimi sasa naishi kufanya nini hapa? Unachukua mtoto wako unaenda kwenu. Kwa hivyo huwa ni chuki baina ya baba na watoto wake. Kwa sababu kawaida huwa watu wanapendana. Kwa mfano ukioa mwanamke kama ana mtoto mnapendana, lakini akishazaliwa mtoto mahaba ya mama kwanza toka kwa mume inarudi kwa nani? Na ya baba naye inapungua kwa mume inaingia kwa nani? Kwa hivyo hule mnapatiwa ushirika. Kwa hivyo ili ushirika uondoke, baba lazima aondolewe hapo. Na akishaondolewa hapo utakuwa hauna amani katika hiyo nyumba. Utaambiaje mume wako mtoto wangu anaumwa alafu hana shughuli? Alafu jioni akija kuna kipaki cha mogoka. Yaani unamuuliza mume wangu mtoto wangu anaumwa na wewe kula mogoka. Na mimi sina pesa, unakwenda mogoka pesa ngapi? Shilingi 200. Hiyo 200 tungeenda chemist tukanunua dawa. Lakini hata unashangaa sababu binadamu aina gani hana huruma. Kumbe maskini sio yeye. Ile nywele imetenganishwa yeye, na hii ni sababu ya kutenganishwa baina ya mume na mke. Yaani ukiona mume wako akusikize ni hatari sana. Na usiwe na mpupa ya kukasirika, kumkasirikia. Muislamu lazima ufungue akili. Kitu gani kimefanyika? Mbona mwanzo haikuwa hivyo? Lazima ufikirie mara ngapi? Mara mbili. Kuna watu ambao wana subra. Wakishaona hivyo maneno, maneno. Sasa ukishampatia maneno naye mwenyewe akafanyiwa anakutoroka. Unakuta mwanaume kuingia nyumbani kwake mapema hawezi. Anataka kuingia huko, ushafanya shughuli zako mpaka umechoka, umeingia kitandani, anaingia taratibu, anaingia jikoni, anapakua chakula, anakuja anajilaza pale. Akiingia mapema nyumba haina amani. Maskini kumbe si kupenda kwake, na wewe mwenyewe haujijui. Kwa hivyo hizi ni baadhi ya dalili ambazo zinafanyika mtu amefanyiwa sihiri. Kwa hivyo siku ya Jumapili Allah akijalia tutakuja kuzungumza dalili ya mtu mwenye kulishwa chakula cha kichawi, nyama za maiti. Ni kitu gani hutokea katika mwili wake? Mtu akilala, mtu akiota akiwa shuleni, unasoma, yani wewe ushamaliza masomo mpaka umeolewa, lakini unaota umerudi shuleni. Maana yake nini? Tutakuja kuelezeana hapa inshallah. Semeni inshallah. Ndoto nyingine hatari sana hiyo. Ukiota ukiwa shuleni au unaota umekufa, alafu unaota umezikwa. Umefahamu? Unaota wewe mwenyewe umekufa, unaota mpaka unapelekwa makaburini, na mwingine anaotanga pia ameenda anafufuka. Sasa hizi dalili zake nini? Unaamka. Umefahamu? Dalili ya mtu ambaye anaota akifa, amekufa, anaona mamake analia, baba analia, na yeye mwenyewe anaota amekufa hivyo, anapelekwa mpaka kaburini. Maana yake nini? Inshallah Jumapili
Alafu stadi, ukiota wapigana na mtu lakini mwapigana juu ya hewa.
ukiota wapigana na mtu na wapigana juu ya hewa.
Pigana na majini.
Ndoto za kupigana ziko aina nyingi. Waweza kuwa kuna mtu anakufanyia uchawi, pengine ni mke mwenza, ni jirani yako kwa ajili ya biashara. Mtu anakufanyia uchawi, unaota wakati mwingine mnapigana naye, unamjua kabisa huyu ni fulani, na siku zote ukimpiga mpaka ukamweza. Yeye amekuja kwa vita, lakini ukampiga mpaka ukamweza, maana yake amejaribu kila njia kufanyia, lakini uchawi bado hujakufikia kwako.
Ina maana kuna kinga maalum ambazo uko nazo. Pengine mara nyingi huwa ni wale mama zetu, mabibi zetu wako na marohani. Kwa kuwa wewe ni familia, ni damu, rohani wa mama anakuja na kukinga. Ikirushwa huko anakuzuia. Sasa inakuwa ule wewe kazi yako utakuwa unaota, ule anakuja kwenye vita, mnapigana mnapigana mnapigana, ama wakati mwingine unakuwa na bawa, unaruka pa, unaenda unamwacha. Yaani hakushindi. Maana yake huyo ni mtu amekujaribu kufikia katika njia za kisihiri, lakini hakupati. Kuna kinga, ima ni ya funga, ima ni ya sala, au ni ya mambo ya kwenu mnajua wenyewe, lakini hakufikii. Huyo ni mtu anayekufanyia sihiri, yaani huyo ni adui wako. Umeelewana vizuri eh? Kwa hivyo kwa ajili ya muda leo nikasema tutakuja kutoa dawa. Dawa hii nilizungumzia jana, nitairudia tena leo. Na nimezungumza na maustadhi kamueleza, tunajua hali ya maisha, kila mtu analia. Anasema Zakayo, Zakayo, maisha ya Zakayo imekuwa ni ngumu, hakuna hela. Kwa hivyo itakuwa ni makosa kuacha mama zetu, dada zetu na hali ambayo wako nayo, na hali ya kuwa Mungu ametupatia uwezo, basi angalau tuwatafutie dawa ambayo wataweza kufika bei, nao at least iwasaidie katika mambo yao. Tuambie maustadhi tutengezee dawa ambayo jambo la kwanza pigana kitu kinaitwa hasadi. Hasadi ni kitu kibaya sana. Kwa hivyo haya ni maradhi ambaye inampata mtu yoyote ule. Na ukifanyiwa hasadi ujue kuna jambo uko nalo. Huwezi kufanyiwa hasadi bure tu. Ima biashara, akili unazo, kuishi vizuri na mume wako, una watoto, una biashara, wala vizuri. Yaani kila siku nasikia inasikika kule biriani tu Ijumaa, pilao, mkaango wa nyama nyama. Sasa huyu naye sisi mabenda siku zote hapa na mchicha inakuwaje? Au dera. Dera. Kila siku apiga dera mpya alafu apite ameshika namna hii. Kakaka, kakaka. Kukuru peperu. Umefahamu eh? Alafu kuna watu wanajua mapozi ya dera wewe. Acha piga piko yake nzuri tu. Mkono unaonekana mweupe black black nini? Sasa siku ya Ijumaa ndio ajipitia sasa. Kwenye plot mmekaa mmetulia. Tetete tetete. Tetete tetete. We. Sasa naye kina unaona hiyo? Huyo. Wanaanzanga hivyo. Ukishachukua kona tu, shenga wangu na inna lillahi, ni mtihani. Sasa hapo ndio kunaanza chuki hapo. Watapiga mdomo, wapige mdomo. Kwani anatuzingia nini, atuonesha nini sasa? Hata salamu watu wa mkuu. Na maskini wewe wapika maneno, hautaki mambo za watu. Wewe umekaa kwako boma vi, hutaki maneno ya wanawake, yasije kaleta maneno, lakini kule kunyamaza pia ni shida. Ukizungumza pia ni shida. Watakaje binadamu? Umefahamu, ni mtihani, ndio wanadamu tulivyo. Kwa hivyo inshallah taala hii dawa itawasaidia kwenye kuwa na hasadi na nini, lakini kwa gharama ndogo, shilingi 200. Kwa hivyo kisha dawa hii umeipata, baada ya kuipata matumizi yake inshallah taala ni kijiko kile kidogo cha sukari, vijiko viwili, unachukua maji glasi 1.5, waichemsha ile dawa itia pale, yachemka kidogo ile, ikishachemka nusu gilasi asubuhi, nusu gilasi mchana, nusu gilasi. Umeelewa vizuri eh? Kama ni watoto kuanzia miaka 10 kwenda juu, miaka 10 kurudi chini kidogo nitakuwa ni kali kwao. Kama ni watoto wadogo, ile maji umechemsha ile unatenga kidogo, wanaosha, wakilala unatia maji ya kuosha nao hapo na waosha, lakini usioshe kwenye choo. Umeelewa vizuri eh? Wakilala usiku unaongeza maji kidogo pale katika ile maji ya kuoga unaosha, yaani unaweza kuosha na sabuni, alafu hii ya mwisho ukawasunza nao. Wewe mwenyewe pia ile ya kuchemsha ukatenga kidogo naye, kama ni usiku ukaongeza na ya kuoga ukafanyaje? Ukaoga naye. Hii dawa ni mujarabu kwa watu wenye kufanyiwa hasadi. Kama ni ya kibiashara, kama ni ya familia, kama ni yako mwenyewe, itakusaidia. Umeelewa vizuri eh? Waweza kuchota kidogo. Waweza kuchota kidogo ile dawa baada ya kuchemka. Ukaonge kidogo jamani. Ustadha. Kidogo ustadha. Nasikia eh? Waweza kuongeza kidogo kama ni sehemu unafanyia biashara, ukaongeza na maji ya kawaida kidogo, ukawa unatupia katika biashara yako pale au katika nyumba yako usiku ukilala. Unajua kifumbani?
Unajua kifumbani eh? Machukua maji kwa jagi eh? Unaweka hii dawa kidogo pale, kifumbani unaweka pale ndani, kama ni asubuhi. Inakaa pale inaloweka usiku kilala. Soma Suratul Fatiha mara ngapi? Kwa ile maji. Alafu kwa zile kona zote nne unaweka ile nini kifumbani, unatunyuza kidogo, alafu useme a'udhu billahi minashaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim. Ile bismillahir rahmanir rahim usiongeze. Sema a'udhu billahi minashaitani rajim. Unakomea hapo. Ukiweka arrahmanir rahim, Mwenyezi Mungu ni mwenye kuhurumia. Anawahurumia walevi, anawahurumia wachawi na wanakuroga hivyo hivyo, anawahurumia na wapatia riziki wanapomua. Kwa hivyo usiwahurumie, sema a'udhu billahi minashaitani rajim. Unatupa mara moja, mara moja, mara moja, mara moja, alafu unalala. Alafu niambie kama mwanga utamsikia akiingia hapo. Kifumbani sasa. Haya, ushajibiwa. Zitele zimejaa sana. Kwa hivyo inshallah hii itakuwa ni dawa mjarabu inshallah taala. Kama kuna mtu hajaelewa aseme sijaelewa. Umeelewa eh? Haya, narudia tena. Hii dawa ya hasadi unatia vijiko viwili, ile kijiko ya chai ndogo kwa maji glasi moja, sema glasi mbili, ndio ikichemuka ibaki moja na nusu. Unatumia nusu asubuhi, nusu glasi asubuhi, nusu glasi, nusu glasi. Ni bora asubuhi unakula unashiba, unakaa 1 hour, lisali moja, chakula kifanyeje? Alafu unapiga ile glasi yako. Ukishakula chakula cha mchana unatulia. Kabla kwenda kulala ile kairola ile ya saa 8.
Na kama waenda kazini.
Naam.
Na kama waenda kazini.
Si unaibeba because ni maji ushachemsha ile neno. Unaibeba tu, unatia kwenye kama ni wapi utatia, utakunywa kule kazini. Ukishakula lisali moja hivyo hivyo. Naelewa vizuri eh? Hii dawa yaweza jitokeza baadhi ya mambo. Kwa hivyo ukiona ikitokea usiwe na wasiwasi. Wengine usikia tumbo kidogo, alafu wengine waweza kusikia kutapika au katokwa na jasho au kakojoa sana. Kwa hivyo hii dalili ikitokea usiwe na hofu. Usiwe na hofu, dawa inafanya kazi. Naelewa vizuri eh? Haya. Watoto kuanzia miaka 10 kurudi chini, unamuosha vizuri, unachukua hii dawa kidogo ambayo umechemsha unaongeza pale, unawasunza nayo wakati wa kulala tu.
Mwili mzima.
Mwili mzima umsunza naye. Yaani ukishamuosha sabuni nini unamsunza naye. Pia wewe mwenyewe unaweza kufanya hivyo hivyo, wala haina shida. Tumeelewa vizuri eh? Kwa boma au biashara, kifumbani unachukua maji kwenye jagi, unatia pale kama ni nusu, sawa, hii dawa watia kidogo pale ndani. Alafu unasoma Qur'an Suratul Fatiha mara ngapi? Ukiweka pale ndani, kisha a'udhu billahi minash shaitani rajim kwenye pembe nne za nyumba au kwenye biashara yako na nyumba pale, basi itakuwa ni mjarab sana, itakusaidia kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kuna swali tena? Mshafahamu? Haya. Nyumba ambayo sasa kama ina balko, ukishakoga pale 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 nyumbani, watoto wakishalala, unabaki wewe na mzee, unaingia ndani ya beseni. Unaingia ndani ya beseni we mwenyewe nyumbani kwako, alafu unachukua ile maji, si kuoga, ni ile maji tu, unajimwagia. Au unaweza kumwagiwa pia, si mzee yupo, mweza kumwagiana. Mweza kumwagiana, mzee akamwagia huyu na huyu akamwagia. Umeelewana vizuri eh? Mko pale na mahaba yatazidi kwanza. Mahaba yatazidi because sidhani kama bwana atakumwagia maji kisha ishe salama hapo. Baada ya kumwagiana sasa mtajua wenyewe huko kwingine. Ni mahaba pia. Unajua kuoga pamoja ni sunna. Mtume alikuwa anaoga na Aisha. Mkishakoga kule, mkishafuta na maji tu hapo, lazima watu waende Malindi. Si ndio mahaba hayo? Mnaenda Malindi mara moja alafu narudi. Inshallah taala. Kwa hivyo hii dawa utaipata tayari shehe. Hii dawa utaipata kwa ustadhi hapa. Ustadhi Abubakar Utapata hiyo dawa kwake inshallah. Na mimi nitakuwa kule, kuna watu ambaye wanahitaji dawa tayari, iko tayari, na kuna wengine tumezungumza, kama atakuwa tayari akuje kuniona achukue dawa, itakuwa ni vizuri inshallah taala. Na kama pengine umekuja leo na uko na jambo lako ungependa kumwambia ustadhi, imekusumbua kwa muda mrefu, madawa yapo, utakuelekeza utayapata namna gani. Kama ni haya kwetu tutakupatia kwa tayari. Kama utajua namna ya kuchanganya tutakuelekeza. Kuna duka la dawa ya kisuna yamejaa sana marikiti pale, dawa gani na gani, lakini namna ya kuchanganya tutakuelekeza, au utachukua iliyo tayari hapa uanze kutumia. Takaa pale nyuma na kiti changu kama umekuja leo, lakini kama tushazungumza, umejiandaa vipi, pia tukutane pale tuweze kuelezana, tujue mahali ambayo tumefikia. Tumeelewana vizuri inshallah. Na kwa wale ambaye pengine